I'm watching a lot of movies through Netflix. Unaweza ukiangalia zile movies zile, mtu anamwambia mwanamke "I like you", like anazunguka sana mpaka aje kumwambia, "You know I like you."
Kuna kitu ambacho mimi nikwambieni ukweli.
Mm.
Kuna kutamani, kupenda na kutaka.
Mm. Ndivyo vitu vitatu tofauti.
Hivi vitu vitatu tofauti. Kuna vitu ambavyo ndo vinakuja kutukosti. Kumbe ulitamani, hukupenda, ukatamka na kupenda.
Mm.
Mwanamke unapomwambia nakupenda, yani Nina naamini mwanaume aliye naye kwenye mahusiano kama yupo naye.
Mm.
Eti kama yupo naye.
Eh.
Kama yupo naye.
Mm. Muulize yuko naye.
Ukimuuliza uko naye.
Niko naye muamala umeingia sasa hivi.
Kwa nini yani huyu bwana kama afisa mapato wa mapenzi. Unajua kuna yani kama afisa mapato, kama
Kiukweli vinanoga sana
Eti afisa
afisa
hivyo.
mapato wa mapenzi we.
mapato wa mapenzi. Kwa sababu yani ukimtajia mwanaume anakuambia muamala.
Bwana tumeni miamala kweli.
Tumeni, haya waaliki.
Kweli. Na wewe unatuma yaani wewe unatuma pia kwa mtu wako.
Baadaye nitume wapi? Nitume kwako.
No, yani nawaambia watu watume kwa watu wao miamala.
No, mimi mke wangu mimi nishawaambia nilimpa ATM card.
Miamala inachangamsha.
Nilimpa ATM card kwa nikuje yani
Inafanya mtu unatabasamu.
Vibe inakuwa nyingi.
miamala inaondoa chunusi.
Sasa rara vipele.
Miamala inaondoa chunusi.
Eh.
Okay. Sasa mwanamke unapomwambia unampenda, hata ukiwa umesimama hapa, yani ukimuuliza hivi siku nakutamkia nakupenda ilikuwaje, atakuhadithia kila kitu, kwa sababu mwanamke anawahi ku catch feeling kabla yetu sisi wanaume.
Mm. Mm.
Sisi wanaume yani ni tunachaji kwanza.
Sio wote wana catch feelings bana.
Eh?
Sio kila mwanamke ana catch feelings.
Wewe bana,
Kumekucha.
Ah,
Kumekucha.
tunaanza sasa.
usitake tuanze. Sio kila mwanamke ana catch feelings.
Yes, lakini wengi, wanawake wengi wanachukua,
Usitake mimi nianze kutoa ushuhuda basi.
Kwa sasa hivi
wanachukuliwa sana.
Siku hizi
Yes.
wanasema out ni 8 over like kama 8 kwenye 10.
majority. Unajua Diva, sikiliza nikwambie Diva.
Not majority. Tena 6 for 10.
Mimi unajua mimi hapa.
Basi sawa dada. Tuendelee hapo hapo.
Mimi hapa nakutana na vitu vingi.
Tutabishana hapa.
Haya. Sasa unamwambia mdada wa watu nimekupenda. Kumbe unachokitaka katika kipendeo kile tunakiita kipendeo ni
Eti kipendeo.
Kipeo cha tatu.
ulikitamani. Unakuja unachukua, unaenda na mtoto wa watu huko na nini na nini, anaona
Kutamani comes first and then kutaka ndo kunafata and then kupenda. Matayo, let me ngoja, no, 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 let me tell you this.
unaanza kutaka. Wewe ukatamani kitu ambacho hujakitaka.
Ah, naomba basi at least nijielezee. Tatizo la Watanzania nalo limemkumba kijana afisa mapato ya mapenzi.
Eti afisa mapato.
Unapokutana na mtu at first unamtamani, yani unaanza ile the eye can see, you know, unatamani kwa jicho.
Yeah.
Ndio maana hata vitabu vya dini viliandika ukishamtamani mwanamke kwenye macho umezini naye moyoni.
Umezini na yeah.
Usijifanye mimi usinione kama sijui ya mambo, mdogo wangu tulia.
Sawa.
Sasa umeona, kwa hiyo unaanza kumtamani ule mtu, utakapompata ndio kuna needs and wants kwenye kumtaka. Sasa da, nimemtamani lakini mtoto kama namuelewa elewa hivi, unaanza kumtaka. Kumtaka, kumtamani might happen let's say once or twice or thrice, lakini the more unaanza kumtaka sasa, zile struggle za kumtaka, unajua unamwaza, umekaa unamwaza nini, ndo mapenzi yanaanza kujiformulate. Kwa hiyo hakunaga eti namtaka namtamani afu ndo nampenda. Kutamani comes first. Mfano Nina, unapopita mwanaume barabarani akikuona anavyokuita Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Si ndo wana tabia siku hizi yaani
Kila
Yeah, siku hizi wanaita Zuchu,
wanatumia jina la dada
yani
Zuchu, Zuchu.
yetu vibaya.
kakiwa kamdada mdada tu Zuchu Zuchu.
Eti wana tabia
Ehe, inakuwa ni amekutaka au amekutamani.
Amekutamani tu hakujui chochote.
Alafu baada ya pale atakwambiaje, sikia mimi nakutaka.
Alafu mimi na swali. Hivi wanaume wenzetu kuna vimilio hivi sijui nani alivibuni. Hiki ka ks, ks, na ile
Mfano.
Eti uniite hivyo.
yani
No, hizo si animals.
nani alizibuni hizo? Kwa nini wadada wakifanyia tu unaona mdada anafanya macho hivi yanageuka.
As a matter of fact, that is so disrespectful.
Sasa ndo hilo jambo wewe hujawahi kufanyia,
Yes, yani very disrespectful. Nafanyiwa lakini utanipata wapi? Na hiyo michuru.
nasimamisha boda boda.
Mi nafikiri depends with the kind of woman ambaye
Sifanyi hiyo kazi.
Amna.
anafanyiwa hivyo.
Yani huwezi kunifanyia hivyo eti ukaninanili.
Yani aka.
Wale wanaopitapita sana barabarani, yani unaenda mwanamke unapitapita nini kwenye barabara wanaume wamekaa?
Labda kama unajipitisha.
Kwa sasa kwa ndo
Unajipitisha pitisha,
Kama unajipitisha basi sawa uitwe hivyo.
maana ndo yani
Lakini uniite hivyo vipi?
utazipata hizo.
Kwa hiyo ukifanya
Yeah, mfano I'm always in the car. How are you gonna do ps, ps with me?
ngoja.
Yeah.
Hivi unajua,
Yaani hiyo attitude
Alafu kuna sura za ps, ps. Yaani mfano
sikiliza nikwambie.
eti
yani unaanzaje kweli?
Sikiliza nikwambie.
Mi nafikiri how you put yourself.
Mimi sema unajua kuna iko
How you put yourself.
hawa hawana nani tu, hata kama ujieke vipi hawa hawana nani, wengi asilimia kubwa hawa wanaume hawana.
We, mfano okay, DJ Mami hapo apite, nani anamuita?
Eti
Sura tu anakunja hivi, masaa 24 kakunja sura.
mimi hapa naweza nikamfanyia.
We, you wish. Yani mi naona we huwezi kumuita kwa sababu mi naona anakuangalia sura yako, yule kauzwa, hatuwezi kumuita hivyo.
unamuitaje mtu?
Kwa hiyo mtu anakuita na heshima.
Amna. Mimi nakwambia subiri.
Yes, dada, dada, samani dada.
Hivi unajua yani nyinyi mnaongea tu hapa.
Lazima kuwe na dada. Wewe tunaongea nini?
Ila kuna wakaks. Yani yule anaweza akakupiga tukio umekaa pale huko kwenye foleni yako hivi unasema ngoja nishushe kioo ni ya gari.
Foleni ya nini kwanza? Yaani wewe uko ndani ya gari unashusha kioo.
Wewe uko ndani ya gari yako. Unaweza ukaamua tu ngoja nitupe hata ganda la nini ile la chupa ya maji. Unashusha tu mnakutana.
Kwa hiyo mtu anakuwa yuko kwenye boda boda au kwenye gari.
Kwenye gari na yeye anakufanyia
Mwanaume kabisa kakaa kwenye gari anakufanyia ps ps.
Ndio.
Hamna wanaume hivyo eti. Labda daladala hizo sijui nini.
Gari.
Kweli bana, hamna mwanaume ambaye ana class anaweza kumuita mtu
Hivi wewe.
Anaweza kumuita mwanamke hivyo,
hivyo.
Kwa hiyo kwani wewe ukiitwa hivyo yani unajisikiaje?
hakuna. That's cheap.
Si nyau ndo anafanyaga hivyo? Si ndio?
Yeah, it's ndio maana nikaambia hizo animal
Nyau ndo anafanyiwa hivyo.
Ngoja wewe nitakunasa siku moja afu na clip yangu tu nitatega
signs.
Ah, huwezi kuniita mimi.
mtego.
We, eti.
Sio anapigwa tu.
Utajiita mwenyewe. Yaani hapo utajiita mwenyewe. Ah, we.
Ila ile kabuni yake kamlio tunampongeza sana.
Hiyo ni animal nani?
Lovey dovey.